Habari ndugu mtazamaji, na kukaribisha tena katika kipindi chetu cha afya yako. Naomba uwe na mimi mwanzo mpaka mwisho wa kipindi. Title ya leo nitazungumzia kiasi cha maji unachopaswa kunywa kulingana na uzito wako, kwa sababu mtu utakuta ana kilo labda 60, baadaye anakunywa maji labda 2 lita, au ana kilo 60 anakunywa lita 1.5 kwa siku, mwingine hata lita 1 hafikishi. Kwa hiyo ni kiasi gani cha maji unakunywa kwa siku na unakunywa kwa wakati gani? Naomba uwe na mimi. Kama tunavyojua kuwa maji ni uhai, maji yakinywewa kwa nidhamu na kuzingatia uzito mtu alionao, tunaweza kukwepa zaidi ya 60% ya maradhi mbalimbali. Muda gani sahihi wa kunywa maji? Mara tu unapoamka asubuhi, nusu saa au dakika 45 kabla ya muda wa chakula cha mchana au cha jioni, na muda uliobaki kunywa kiasi cha kipindi fulani cha muda. Yanywe maji ukiwa umekaa na kunywa kidogo kidogo. Muda gani usinywe maji? Usinywe maji wakati au mara tu baada ya kula. Ijulikane kuwa maji na chakula ni vitu viwili tofauti ambavyo mwili unahitajika, lakini sio kwa mkupuo. Yaani tu umetoka kula hapo umechukua ile glasi lako la maji umekunywa, hapana. Kiafya inakuwa sio nzuri. Lazima kama umekula unataka kidogo, unasubiria baada ya dakika kadhaa unakunywa tena maji. Yaani ukiwa unakunywa vile kwa mkupuo, ukifanya hivyo maji yanaharibu baadhi ya virutubisho vilivyopo kwenye chakula. Usinywe maji mengi kwa wakati mmoja ili kufikia kiwango kinachohitajika kwa siku. Hakikisha inapofika saa 12 jioni uwe umeshafikia kiwango chako cha mwisho. Usinywe maji zaidi ya huo, yatakuharibia usingizi usiku. Kiasi gani cha maji ninywe kwa siku? Ni kiasi unachotakiwa kunywa maji kwa siku ni kile kiwe kinalingana na uzito ulionao. Angalia kwenye picha iliyoambatanishwa chini ya makala hii upate kujua ni kiasi gani unachotakiwa kunywa kulingana na uzito ulionao. Asante ndugu mtazamaji, na kukaribisha tena katika kipindi chetu kijacho. Usikose kuwa na mimi mtangazaji wako Amina Saidi. Asante.